Muslim akhul muslim, kundi lilo jema. Almuslim akhul muslim, kundi la usalama. Almuslim akhul muslim, kundi lilo jema. Almuslim akhul muslim, kundi la usalama. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Almuslim akhul muslim, kundi lilo njema. Almuslim akhul muslim, kundi la usalama.
Allah amekupa uwezo, Allah amekupa kheri ya dunia na akhera. Utaulizwa hizo neema zote ulifanya kazi gani? Wewe usifikiri kwamba mtoto mdogo yatima ambaye ana miaka mfano mitano misita, hana baba hana mama, na huku kuna watu wazima ambao tungali na wababa tungali na wamama, hata kama wengine hatuna, tuna makazi, tunaendesha maisha yetu. Huyu yatima wa miaka 5 kwanza hana baba na mama, analelewa na mama mlezi, hana mbele wala nyuma. Mama wa hao watoto ni mweye hapo, wa baba wa hao watoto ni sisi hapa. Kama tukuwajali na kuwapenda na kuwaenzi, hao watoto watakuwa na avenir iliyokuwa mbaya. Ndugu zangu wa Kiislamu, namshukuru sana mwalimu wangu Sheikh Hassan kwa kazi anayoifanya. Wallahi, leo watu tunakuwa tunapenda kujua umuhimu wa mtu akiondoka. Leo Sheikh Hassan anatuongoza katika Al Muslim Akhul Muslim, tunaona ni kawaida, ni mwenzetu na hivi, lakini siku absence yake itaonekana, hayupo tena, tutasema tuliwahi kuwa na mtu. Tumekusanyika na ndugu zetu kina baba, kina mama, mabinti kwa ajili ya kwenda kutia furaha katika vituo vya mayatima. Alhamdulillah, kwa sasa kama mnavyoona tumeanzia hapa Kiyange kwa Auntie Baby, Allah mrehemu, ambaye alikuwa mama mlezi wa mayatima hawa, na sasa tunapanda magari tunaelekea Kagwema kwa Bwana Ramadhan. Ili ni jambo litukufu sana Waislamu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza na Mtume akawa amelihimiza. Ikutosha hadithi ya Mtume anasema, ana wakafilu liyatimi fil jannati kahatain, mimi na anayemlea yatima peponi tutakuwa hivi. Je, wataka kuwa pamoja na Mtume peponi? Mlee yatima, mjali, mpende, msomeshe, mvishe, mnyweshe, mfurahishe, utakuwa na Mtume peponi inshallah. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na nyie tuwe miongoni mwa walezi wa mayatima na tupate pepo ya Rabbul Alamin.
Kitini wao wanasafisha, hadi na makaburini wao wanasafisha. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibati lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahi ala ni'matir Ramadan. Alhamdulillahi ala ni'matil Quran. Alhamdulillahi ala ni'matil Hijr. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuri uno munsi turishimye by'imvamutima kubona twifunze ukwezi kweranda kwa Ramadhani. Turishimye by'imvamutima.
Kubona twagendewe n'abavyeyi bacu twari twizeye yuko tuzosubira kubonana, biratunezereje cyane. Tugira tubabwire ibyo twari tumazemo iminsi, turasenga, turiga, turasaba n'iduwa, ariko uno munsi ku byo twasabye Imana yabitwishyuriye ko inshallah. Twagira tubagore kuko mwabitwemereye, twagira tubasabe yuko mwoturonsa ibateri kubera twe turara mu mwijima, hariho n'umwana kw'idaku ryari yariye ikinyongori, ca wiyumvira we umwana we wawe ariye ikinyongori vyo kugendera gute? Twagira tubasabe ko mwoturonsa ibateri. Ibateri twari dusanzwe dufise nizo ziri ngaho zaramaze gupirata. Twagira dusabe Imana izohezagiza akaturonkera ibateri yakuye mu modoka azoyituzanira, Imana izoyimuhembera. Twagira tunabasabe kandi imifuko 8 y'isima yo gushira ahantu dusengera. Nta bandi twe twobibwira, ni mwebwe nyene bavyeyi bacu dufise, nta bandi twotakambira atari mwebwe. Mudufashe, Imana izobibahembera. Nk'ubu ejo ntituzoja kw'ishuri, kandi ejo dufise ibibazo. Imana uwuzohezagizwa n'Imana akarihira umwana umwe cyangwa se babiri, Imana izobibahembera. Ntitubure kwiga ngo nuko twitwa imfuvyi, natwe aba dufise abavyeyi bacu ntituba turi ngaha. Twese twisanze ngaha kubw'integuro z'Imana, kandi ivyashikiye abavyeyi bacu bishobora gushikira bose. Imana ibahezagire, ibongere imigisha n'amagara meza n'ijuru rya Firdausi, ibakire n'isawumu yanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Hiki kitu Mwenyezi Mungu atakuuliza kwacho. Umekifanya leo, nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie katika riziki, akuwekee wepesi katika riziki. Mazito ambayo yanakubana katika riziki Mwenyezi Mungu aweke mbali, akupe wepesi mwingi Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweze kukifanya hiki mara kwa mara katika maisha yako. Nipende niishie hapo inshallah, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hiki, ya Rabbi, wazawadie waja wako wote pepo yako kwa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na hilo twashuhudia mnavyotekeleza, dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.